Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Alhamdulillah, alhamdulillah almustahiq li jami'i alkamalat, bari'i al-ardi was-samawat, المدبر لكل المخلوقات العلويات والسفليات. أحمده سبحانه على جميع الحالات، وأشكره على نعمه المتواليات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أفعاله وصفاته العظيمات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إلى العالمين بالهدى والبينات، فصلى الله عليه أفضل الصلوات وأبلغ التسليمات، وعلى آله العاملين بالصالحات وأزواجه الطيبات الطاهرات وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى بلوغ الميقات، وعنا معهم ما أقيمت الصلوات وتليت التحيات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Wamekwenda jumhuri ulama, wanazuoni wengi, kwamba ndiyo mwezi aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukubaliana ya kwamba amezaliwa siku ya Jumatatu na katika mwaka wa ndovu. Ndugu zangu Waislamu, ni muwafaka kabisa tukaangalia sifatu nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na tabia zake na mwenendo wake, ili tukapata kumfuata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tukitambua kwamba taufiki na hidaya ipo katika kumfuata kwake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, inna minnatallahi jalla wa ala alayna bibi'thati fina wa ilayna abdihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu kwa kumtuma kwetu sisi abdahu wa rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, mja wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la adhimatul qadr. Wallahi, hii ni neema kubwa kabisa, ni neema kubwa kabiratun naf', ni neema ambayo ina manufaa makubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, wa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini kwa pale alipowapelekea mtume min anfusihim, kutoka katika nafsi zao. Yani mtume ni binadamu mwenzetu, hakuwa ni kiumbe chengine. Yatlu alaihim ayati, akiwasomea aya zake, wayuzakkihim, na akiwatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwafundisha kitabu na hikma, yani hadithi zake. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na kwa hakika huko nyuma walikuwa katika upotovu wa wazi. Tulikuwa katika upotovu, kunna dhalalan, kunna dhullalan, tulikuwa ni wapotovu. Fahadana Allahu bihi, basi Mwenyezi Mungu ametuongoza kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mutafarriqina a'da, ni wenye kufarikiana na ni maadui. Fajama'ana Allahu, akatukutanisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutukusanya. Wa allafa baina qulubina bihi, na amezikusanyisha nyoyo zetu kupitia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kusema sisi hatukuwepo zama hizo, sisi tumekutia hali kama hii. Naam, tumekutia hali hii, lakini kwa jitihada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutufikishia mpaka ikatufika. Bila shaka masahaba wametoa roho zao, wametoa mali zao, wametoa kila kitu chao kuhakikisha kwamba dini inatufikia.
Na kabla ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya juhudi hiyo. Kwa hiyo ni neema kwetu sisi sote, kwa sababu bila jitihada yao na bila taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka dini isingelifika huko. Lakini kutokana na jitihada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na jitihada ya masahaba na waja wema, basi imetufikia sisi neema hiyo. Kwa hiyo hatupaswi kujitoa. Sisi ni wale wale ambao wamenusuriwa kipindi kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kunna alatan faghnana Allahu bi, tulikuwa ni masikini, Allah subhanahu wa ta'ala akatutajirisha kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neema nyingi na nyingi hatuwezi kuzihesabu wala kupata idadi yake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimbulia wewe kwa kuwa eti wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islam, sema msinisimbulie mimi kwa Uislamu wenu, eti kwamba ndio wameongeza idadi ya Waislamu wa zama zile. Hapana, balillahu yamunnu alaykum, sema Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amekuneemesheni juu yenu, an hadakum liliman, kwa kukuongozeni katika imani kuwa ni Waislamu, in kuntum sadiqin, mkiwa ni wenye kusema ukweli. Ndugu zangu Waislamu, neema ya kuwa Waislamu ni neema kubwa, na neema hii tumeipata kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajwada nnas, alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote, wa ashaddahum sakhaa, na ndiye mkarimu kuliko watu wote. La yusalu shay'an illa a'tah, alikuwa haombwi kitu isipokuwa anatoa. Alikuwa anajua kutoa tu, hajui kuzuia. Wala yabitu indahu dinarun wala dirham, na kwake yeye hailali dinari wala dirham, anahakikisha kwamba analala nyumbani kwake hakuna kitu. Fa in fadala wa lam yajid man yu'tih, ikiwa kuna kitu kimebakia hakumpata wa kumpa. Wa faj'ahu al-layl, na usiku ukaingia, lam yahu ila manzilihi hatta yatabarraa minhu, hatolala katika nyumba yake mpaka akitoe kitu kile. Huo ndio ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'thiru minhu, na alikuwa wakati mwingine akijinyima yeye nafsi yake na kuwapa watu. Wa kana ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, na alikuwa ni mzuri zaidi kuliko watu wote kimaumbile na kitabia. Wa alyanahum kaffa, na ndiye mlaini wao zaidi wa kiganja. Wa atyabahum riha, na ni mzuri zaidi wa harufu, alikuwa ananukia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wote. Wa akmalahum hadiyan, na ndiye mkamilifu zaidi wa uongofu. Wa ahsanahum ishra, na ndiye anayekaa vizuri zaidi na watu. Wa a'lamahum billah, na ndiye ni mtambuzi zaidi kuliko watu wote kwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye mcha Mungu zaidi kuliko watu wote. Wa kana yusma'u li sadri, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposali ilikuwa ikisikilikana katika kifua chake azizun ka azizi almirjali min albuka, yani sauti kama vile sauti ya chungu kinapokuwa jikoni, kutokana na kilio, ile kwiku ile, alikuwa akisikilikana kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaghdhabu li nafsihi, na katika sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakasiriki kwa nafsi yake. Wala yantakimu laha, wala halipizi kisasi eti kwa kuwa kafanyiwa jambo la kibinafsi. Wa innama yaghdhabu idha ntuhikat hurumatu Allahi azza wa jalla, lakini alikuwa akikasirika pale anapokosewa heshima Mwenyezi Mungu azza wa jalla, pale mipaka ya dini inapovunjwa ndipo anapokuwa anakasirika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana khuluquhu alquran, na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni Qur'ani. Ya'malu biahkamihi wa yataadabu biadabihi, alikuwa akifanyia kazi hukumu zake, lakini pia alikuwa akijipamba na adabu zake. Wa kana akthara an-nasi tawadhu'a, na alikuwa ni mnyenyekevu zaidi kuliko watu wote. Yaqdi hajata ahli, alikuwa akifanya kazi za watu wake wa nyumbani, akiwasaidia kazi. Wayatalatafu bihim, na alikuwa ni mpole kwa wao. Wa kana ahlama an-nasi wa asbarahum ala al-adha, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mpole zaidi kuliko watu wote, na ndiye alikuwa akiwa na subra zaidi kuliko watu wengine anapoudhiwa. Wa kana ashadda hayaan min al-adhra'i fi khidriha, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ni mwenye haya zaidi kuliko mwari anapokuwa katika chumba chake. Hapo zamani ilikuwa wari hawatoki tu bure bure, wanakuwepo ndani kabisa, wanatoka wakiolewa. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya zaidi kuliko hata huyo mwari katika pahala pake, lakini sio anakuwa ana haya katika maeneo mengine. Maeneo ya haya anaona haya, lakini pia walqaribu walbaid walqawiyu waldhaifu indahu fi lhaqi sawa, watu wote kwake yeye ni sawa, yule wa karibu, yule wa mbali, mwenye nguvu, dhaifu, wote kwenye haki wako sawa. Wama aba taaman qattu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kutia dosari chakula kamwe. In ishtahahu akalahu wa illa taraka, ikiwa atakitaka chakula anakila, kama hakukitaka anakiacha, hakitii dosari. Wala yakulu muttakia, wala alikuwa hali kwa kuegemea, akiwa ameegemea basi anakaa vizuri ndo anakula. Wayakulu ma tayassar, na hula kinachowepesika, kwa maana hula kidogo, hali sana. Wala yamtani'u min mubahi ma, na wala halikuwa hajizuilii kutokana na yale mambo ya halali. Wa kana yuhibbu alhalwa wal asal, na alikuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vitamu na asali alikuwa akipenda. Wayujibuhu dubba, na ilikuwa akipenda sana yale aina fulani ya matikiti hivi, kama tikiti lakini lina rangi ya manjano hivi, napatikana sana Arabuni, alikuwa akipenda sana. Wa kana ahabba lahmi shati ilayhi lahmatu dhiraa, na ilikuwa ile nyama inayopendeza zaidi kwake yeye ni nyama ya mkono kwa mbuzi, kwa maana nyama anayopenda zaidi ni ile ya mkononi, kwa maana mguu au mkono wa mbuzi. Na ndipo Mayahudi walipotambua hilo wakamtilia sumu kwenye mkono wa mbuzi, kama anavyotusimulia Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya wa lam yashba' min khubz ash-sha'ir, kwamba alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani hakushiba kutokana na mkate wa shairi, na ikasifiwa kwamba haithu wada'at lahu yahudu sum wada'athu fi lahmati adh-dhira', na walipomwekea Mayahudi sumu basi walimwekea katika ule mkono wa mbuzi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sifa zake ni alikuwa maskini. Kana yati ash-shahru wash-shahran, ilikuwa inapita mwezi miezi miwili, la yuqadu fi baitin min buyutihi narun li ta'am, hapawashwi moto katika nyumba yake yoyote ile kwa ajili ya kupika chakula. Ilikuwa hapawaki moto kutokana na umasikini. Lakini pia kanu yaishuna fiha ala tamri wal ma, walikuwa wakiishi kwa vyeusi viwili, tende na maji. Wa kana yakulu alhadiya wa yakbaluha wa in qallat, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila zawadi na anaikubali hata kama ni chache, hairejeshi. Wala yakulu sadaqa, na Mtume sallam hakuwa akila sadaka, kwa sababu sadaka ni takataka zile za mali za watu. Wayukafiu ala alhadiyati bimithliha, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimlipa mtu kwa zawadi mfano wake. Akipewa zawadi na yeye anatoa zawadi, sio anapokea tu, alikuwa anatoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au anatoa kilicho bora zaidi kuliko zawadi ile. Wakana yakhsifu na'la, na kwa unyenyekevu wake alikuwa akishona viatu vyake. Wayuraqi'u thawbahu biyadihi, na alikuwa akitia viraka nguo yake kwa mkono wake. Wayaudu almarid, na alikuwa akikagua wagonjwa. Wayujibu man da'ahu min ghaniyin au faqiri, na alikuwa akiwaitikia wale wanaomwalika ikiwa ni tajiri au masikini, hachagui, au daniyin au sharif, au ikiwa ni mtu mtukufu au mtu ambaye si mtukufu, wote alikuwa akiitikia. La yahtaqiru ahada, alikuwa hamdharau mtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tastatbi'uhu al-ummatu au al-amatu wal-miskinu, huombwa na kijakazi na mtu masikini, naomba unifate kidogo na shida yangu, basi anakwenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wayuhibbu al-fuqaraa wal-masakin, na alikuwa akiwapenda mafakiri na masikini. Wayujalisuhum wayuakiluhum, na alikuwa akikaa nao na kula nao mpaka akaomba dua ile, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan, Wahshurni fi zumrati almasakin, ewe Mola nihuishe mimi nikiwa ni maskini na unifishe nikiwa maskini na unifufue katika kundi la maskini. Wakana yaqudu taratan mutarabbia, na wakati mwingine alikuwa akikaa mkao wa chuoni. Wattaka fi awqatin, na wakati mwingine alikuwa akiegemea, na nyakati nyingi fi akthariha mutahabbiyan biyadihi, alikuwa anajikunja kwa mikono yake. Wakana yakulu bi asabi'ihi thalath wa yal'aquhunna, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila kwa vidole vyake vitatu na anaviramba baada ya kula. Wa idha shariba shay'an sharabahu ala dufaat, na alikuwa akinywa kitu basi anakunywa kwa makogwe hivi, anakunywa kwa mafunda. Wayatanafasu ma'ahu kharija al-ina'i thalatha, na alikuwa akipumua nje ya chombo mara tatu. Wa akthar shurbihi wa huwa jalis, na alikuwa akinywa mara nyingi huku amekaa. Washariba fi ahyanin qalilatin waqifa, na mara chache imepokelewa kwamba alikunywa kwa kusimama kwa dharura mbalimbali. Wakana yatakallamu bijawami'i alkalim, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno yake ni machache, lakini maana yenye maana kubwa, na maneno yake alikuwa akiyarejea mara tatu ili kuweza kufahamika. Wala yatakallamu fi ghairi hajatin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizungumza bila ya haja yoyote. Wala yaqudu wala yaqumu illa ala dhikrillah, na alikuwa hakai wala hasimami isipokuwa kwa kumtaja Allah. Subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Ilikuwa ndiyo tabia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana asdaqa nnasi lahja, na ilikuwa ni mkweli zaidi kwa watu wote. Wa aufahum dhimma, na ndio wenye kutekeleza zaidi ile dhimma anayoibeba. Wa kana yukrimu ashaba, na alikuwa akiwakirimu masahaba zake na akiwaheshimu na akijenga mazoea nao. Wayuwassiu alaihim idha dhaqa almajlis, na alikuwa pale anapokaa kama pamejibana, basi anawaambia sogeni sogeni, ili naye akae. Wayatafaqaduhum, na ilikuwa anawaulizia pale anapokuwa amewakosa, basi anawaulizia yuko wapi fulani, yuko wapi fulani. Waman maridha minhum ada, na anayeumwa miongoni mwao anamkagua, na anayekufa basi humzika. Ndugu zangu Waislamu, sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza. Zimetajwa katika vitabu na mijallad na mijallad. Kwa hiyo cha msingi zaidi, ndugu zangu Waislamu, tuweze kumsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kutambua sifa zake na tabia zake, tusizijue tu na kuzisoma, bali tuweze kuzifanyia kazi, na hilo ndio lengo. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokupeni mtume achukueni na aliyokukatazeni yaacheni. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa mna ruwaza njema, mna kigezo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye daima anamtaraji Mwenyezi Mungu kukutana naye na kukutana na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo tumwombeni Allah jalla jalalu atuwafikishe tuwe ni wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yetu na vitendo vyetu, isiwe ni maneno tu peke yake. Allah atuwafikishe katika hayo, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, fa ya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha kwake. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Allah haki ya kumcha kwake na wala msife isipokuwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni kigezo chetu na ndiyo dira yetu, kwa maana yeye ndiye ambaye tunapaswa tumuweke mbele katika maisha yetu. Tusiweke mbele vitu vingine au watu wengine, hao ni watu wa kupita tu. Tusiweke mbele wasanii au wanasiasa au wengineo wowote katika ufuasi kamili wa kimaisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mbele, na hayo hayaji bila ya mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kumpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuji tu hivi hivi bure bure, kunakuja baada ya kufanya jitihada ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusome sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue. Bila shaka usiyemjua humthamini. Kwa hiyo ili tumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue, tumsome. Na alhamdulillah vitabu vya sira vimetafsiriwa kwa Kiswahili na njia za kuweza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si lazima usome, hata kusikiliza mitandao mbalimbali. Ukiingia kwenye YouTube, mawaidha chungu nzima, mashekhe wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipoteze muda bure bure ukakaa, sikiliza alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi niwe vipi. Tukijifananisha na hivyo, basi tutaingia katika kundi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba unapotokeza hivi, ulikuwa huwezi kupambanua kama hujaambiwa kwamba huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kwamba kila mmoja anajitahidi ajifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhahiri yake na siri yake. Kwa hiyo kama kanzu, kilemba na kila kitu, basi wanajifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au utamjua kwa sababu ile kwamba amezungukiwa. Kwa hiyo nasi tujitahidi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhahiri zetu na siri zetu, na wala tusimfuate kwa yale tuyapendayo tu, yale tusiyoyapenda tukaika huko sema si sunna tu. Hapana, tusidharau sunna, tusidharau sunna ndio tumemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumpendeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifunge kumfuata kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe ndiye kigezo chetu katika maisha yetu, na tuwafundishe watoto wetu na familia zetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuweke vikao vya kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili watoto wasio wanawajua tu wasanii na waigizaji na kadhalika, bali wamjue kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kumfuata na sisi tumfuate, ili tupate mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tumuombe Allah azza wa jalla atuwafikishe katika kuyatekeleza ya kheri na kuacha ya shari, birahmatika ya arhamar rahimin. ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر قد بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن